Brown J Brown, Bazzika Media, Bazzika TV, na hii ni katika kipindi cha Planet Leo, ambapo leo katika kuzunguka zunguka zetu tumekutana na mwanadada ama tunasema mama yetu ambaye anayefanya kazi za mikono tu ya kawaida. Ni mama wa watoto saba, yupo pale nyumbani anafanya kazi zake ambazo mpaka amefikia hatua hii ni kazi za kushona midoli ambazo zinatakia support ndani yake, na tunaenda kujua mawili matatu kutoka upande wake, ni vipi ana manage muda wake akiwa na watoto wake na vipi anafanya kazi zake. Ni mambo ambayo tunaenda kuwafanya kuwajua kupitia yeye hapa, atatuambia mengi sana na kazi zake zingine anazozifanya. Bwana dada, karibu sana.
Asanteni sana.
Okay, uko hapa ndani ya Bazzika Media, tulikuwa tunapenda nao pia wanabazika nao kujua wewe kwa majina unaitwa nani na upo kama nani leo hapa.
Asante kwa ukaribisho. Kwa majina ni Matendo Nzika Dina. Mimi ni mama wa watoto 7.
Ndio.
Pia mimi ni mama mwenye kushughulika na kazi zangu za mikono. Nilifata mafundisho kupitia hii Bazzika Media na dada Ray.
Ndio. Katika kipindi cha ujasiri wa wanawake.
Ndiyo, alifundisha ujasiri wa mwanamke na nikajikuta katika ile kipindi cha ujasiri wa mwanamke mimi niko mojawapo wa wanawake wenye kuhusika na kazi zangu za mikono na zinanisaidia.
Ndio. Okay. Karibu sana kwenye studio zetu leo, umetutembelea. Tuliona moja ya kazi zako unazozifanya ni kushona midoli.
Ndiyo.
Unaweza ukatuambia hizo kazi labda unazifanyaje kama mwanamke, unazifanyaje hizo kazi? Na tunaona kabisa baadhi ya wanawake washakata tamaa, na wewe ni mama wa watoto saba na hawana baba wote na unawalea peke yako ukiwa mwenyewe. Tuambie unafanyaje kama mwanamke kumanage watoto wote kupitia hii kazi ya midoli unaofanya?
Asante sana. Hizi kazi zangu za mikono mimi nilianza tangu 2018 nikiwa na watoto wangu hapa.
Ndio.
Pia nilianza kwa kazi za mikono, nilianza na kufuma shuka kama hii unaona hapa.
Ndio. Alright. Okay.
Nilifanya hii kazi na ikanipea pesa.
Ikakupatia pesa.
Kisha nikaanza kutengeneza hii vitu.
Okay, hii ni midoli sasa unaotengeneza. Ukiwa pale.
Ndio midoli hii.
E bana wanabazika, kama mnavyoona hii ni midoli. Huu mdoli labda hii ndio midoli ambayo unaoshona wewe na unatumia kuiuza hii midoli.
Ndio.
Labda tuambie unaiuza kwa oda ama unaiuzaje hii midoli?
Hii midoli nikishona nyingi, kuna zile nauza na kuna zile wananipea oda, mimi nauza uza hivyo na zinanisaidia.
Okay, turudi nyuma kidogo hapo katika hii midoli tu hapa tunahitaji kujua. Alright? Tunahitaji kujua katika hii midoli ambayo tunafanya hapa. Unapoushona labda unaoshona labda ni kitu ambacho unakibuni wewe mwenyewe ama ni mtu anakuambia labda ufanye kitu fulani.
Ni kitu ambacho nakibuni mimi mwenyewe.
Kwa mfano sasa hivi hapa huu mdoli hapa ulioshona hapa ama unaoshona sasa hivi umebuni kitu gani?
Huu mdoli, huu ni simba.
Huyu ni simba.
Ndio.
Ndo umembuni sasa hivi simba. Alright. Kama mnavyomuona huyu ni simba ambaye unafanya naye. Na huyu simba unamuuza shilingi ngapi labda?
Huu simba nimemuuza shilingi 1500.
Unamuuza shilingi 1500.
Ndio.
Labda hiyo bei unaona kabisa inastahiki kwa sasa hivi wewe kuuza hivyo, ama kwa sababu ndo kwanza unaanza unauza bei rahisi kama hivyo?
Hapana, hii ndio bei yake juu kuna kubwa ya hii tunaweza shona kubwa ya hii tunauza shilingi 5000, 4000, 3000. Ina depend.
Okay. Ukiachilia kazi za kushona midoli, na kazi gani nyingine ambayo unaifanya kama mama mjasiriamali?
Kuna ninafanya kazi nyingi sana.
Ndio.
Hapa nina kazi pia natengeneza sabuni.
Natengeneza sabuni.
Kama sijafuma mdoli, nina huu sabuni hapa.
Hii ndio sabuni ambayo unaitengeneza.
Ndio.
Unachukua muda gani labda kutengeneza sabuni kama hizi, na hizi sabuni zinasaidia nini kwenye jamii?
Hii sabuni sichukue muda mingi, ni masaa saa moja tu ama ni madakika tu natengeneza sabuni. Na hii sabuni inanisaidia kwa kuosha nguo za watoto, kuosha vyombo na vinginevyo kadhalika, hata kuoga unaweza oga na sabuni.
Ndio. Okay. So hii sabuni unaitengeneza unaiacha nyumbani ama unaitengeneza labda unaenda kuiuza kwa watu? Na kama unaiuza kwa watu, tuambia na bei unaiuzia kule ni bei gani?
Hii sabuni sijatengeneza kwa kuacha ndani ya nyumba. Hii sabuni natengeneza kwa kuuzauza kwa watu, na kuna zingine wananipea oda, mimi napeleka peleka mahali, na zingine napitisha kwa community, watu wanachukua kwa kuoshea nguo.
Alright. Okay. Mpaka sasa katika hii kazi yako ya sabuni ushapata sapoti gani, labda kusapotiwa na mtu yoyote yule, ama hajawahi kutokea labda ukasapotiwa na mtu yoyote kama mama?
Sijapata support yoyote. Support yoyote ni mimi mwenyewe kutembea kwa community. Nikipata pesa inanisaidia kutengeneza ingine kazi. Pia hapa na vifungo ya kuku, kupitia hizi kazi zangu nilinunua kuku na nikafuga na nikajiendelesha kimaisha hivyo.
Alright. Bwana wanabazika, kama mnavyoona hii ni sabuni ya kuoshea mikono na pia ni sabuni ya kuogea na kuoshea nguo pia.
Na huyu mwanadada ndo anahusika kufanya vitu vyote hivi. Iwapo uko pale unatazama hii video, yupo tayari kupokea sapoti yako. Kwa nini usimsapoti? Ni mama watoto saba na watoto wote hawana baba. Ako mwenyewe kama mwenyewe amejitolea kufanya kazi zake, kazi za midoli kama hizi za kushona midoli, zote anazifanya yeye mwenyewe. Umesema pia unauza, unafuga kuku.
Ndio.
Hizo kuku labda mpaka sasa hivi una changamoto gani unazipata kwenye kuku labda?
Sijapata changamoto ya zaidi. Changamoto ni kidogo tu, ni chakula. Lakini nikiuza pesa, nikiuza hivi hizi kazi zangu nikipata pesa nazinunulia chakula.
Chakula. Alright, turudi kwenye mada dada yetu. Katika hii midoli unayoshona labda, ulisema huyu ni simba. Maana kama mnavyomuona huyu ni simba. Tuambie ni changamoto zipi labda unazipata pale kwenye hii kazi yako? Labda ikitokea siku umeshona kama hivi alafu hakuna wateja inakuwaje?
Kama hakuna wateja ndaweka tu juu ni kazi yenye haitaoza. Na ndajikaza nipite kwa community. Nikikutana mzazi mwenye iko na haja nayo atanunua tu. Juu ni kazi, mwanamke ni jasiri. Dada Ray alitufundisha mwanamke huwa jasiri.
Kweli kabisa.
Ndajikaza nipite community nisikose kazi ya hii kazi zangu.
Right. Big up sana kwako Ray Tycoon bana, kama unavyosikia hiyo ni comment kutoka kwa dada yetu hapa. Kwa kupitia kipindi chako cha Ujasiri wa Mwanamke kuna vitu wanaenda kujifunza pale. Okay, dada yetu, kwa hii midoli tunashukuru sana. Labda katika hii kazi nayo ya midoli unahitaji support ya aina gani ili kuiendelesha?
Support yenye mimi nataka tu. Mwenye anafurahia kazi hii anaweza kuja na jiunga na mimi kwa kunisaidia ili kazi ziendelee mbele.
Ndio.
Na pia kwa kunisaidia ili wamama wale ambao hawafanyi kazi tunawasaidia nao kujua hizi kazi za mikono.
Okay, ndio. Alright. So mpaka sasa hivi labda unaifanya peke yako ama una mama wengine nao umewaajiri, na kama hauna labda unawashauri nini wale wamama nao waliokata tamaa ya kimaisha? Kumbuka kwamba kuna wamama ambao pia wana watoto kama wa kwako na zaidi ya kwako, lakini mpaka kufikia sasa washakata tamaa ya kimaisha kabisa. Kumaanisha kwamba anasema kwamba mwanaume hana mwanaume tena, anaona bora tu akajiuze, labda akatafute kazi zingine. Na kazi ukiangalia zipo nyingi sana za kufanya. Kama sasa hivi umeweza kujiajiri mwenyewe. So labda unapenda kuwashauri nini wale mama wengine?
Mama mwenzangu mwenye kutokuwa na mzee, shauri moja ambayo ninaweza kukupatia kama vile dada Rea aliongea wiki ijayo, Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
Usiuze mwili wako ili upate pesa. Hapana. Jisogeze karibu na wamama wengi.
Yote labda anaiweza hii kazi unaoifanya, labda mje kufikiria labda kuweka darasa lolote lile la kufundisha watu kazi kama hizo.
Watoto wangu wanajua kutengeneza vitu kama hivi.
Ndio, kushona
Wakijana kama wasichana wanajua kutengeneza hii. Na pia wanajitahidi kwa kufuma hizi midoli. Ndio.
Okay, ndoto yako kubwa sana ni ipi? Hebu tuambie ndoto yako kubwa sana unayoiota kila wakati ukikaa, tuambie.
Ndoto yangu kubwa? Hapo sasa ndio shida.
Labda unategemea labda ukuje kujikuta ni mkubwa sana kwenye hii kazi yako, hii kazi itokelezee nje, watu nao labda ifike kipindi na wewe pia unawafanya kazi kupitia hii kazi, unaitwa sehemu fulani upeleke vitu kama hivi, au hauna ndoto kama hizo na wewe?
Ndio, nina hizo ndoto. Pia ndoto yangu kubwa, naweza taka wamama wengi nao wajue kufanya kazi za mikono kama hizi, wajiendeleshe kimaisha, tusaidiane kazi hivyo. Shauri ninao kwa wamama, msikae mkifunga mikono ndani ya nyumba. Mujitembeze community, mwangalie wamama wengine wanafanya aje, usijibebe kwa wamama wenye wanakaa bukora kwa community. Angalia yule mama ambaye anafanya kazi kwa community, jiunge na yeye ili na wewe ujiendeleshe kimaisha.
Alright. Huyo ni mwanamke ambaye ameweza kujitolea na kufanya kazi zake zote kwa mikono yake mwenyewe. Anashona midoli, anatengeneza sabuni, ana mifugo ya kuku pia, anafuga kuku, na baadhi ya kazi anazozifanya ni kushona.